Taarifa rasmi kutoka kwenye ukurasa wa klabu ya Simba kuhusiana na winga klabu hiyo Aubin Kramo, ambaye amekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na usajili wake pamoja na hali yake ya kiafya ipo utimamu wa kiwango gani, na klabu ya Simba imeweza kuthibitisha hivi sasa kwamba hali ya mchezaji huyo inaendeleaje na kuzungumzia kwamba mchezaji huyu amefanyiwa upasuaji huko nchini Tunisia katika moja ya hospitali kubwa nchini humo, na upasuaji wake umeenda salama, na taarifa zaidi ni kwamba mchezaji huyo atakuwepo ama atajiunga pia na timu baada ya kupona majeraha yake ambayo ameweza kupata nayo shida kwa muda mrefu sana, kwa maana ya upasuaji wake ambao umeenda vizuri katika hospitali moja huko nchini Tunisia. Basi kuanzia hivi sasa mchezaji huyu Aubin Kramo huenda akarejea rasmi kuitumikia klabu ya Simba endapo tu atapona majeraha yake ya upasuaji, kwa maana hali yake kuwa timamu 100%. Na klabu ya Simba wenyewe wamethibitisha kwamba mchezaji huyu hivi sasa yuko shwari na tatizo lake ambalo limekuwa kimsumbua la goti limeenda vizuri, na tegemee kumuona Aubin Kramo ndani ya uzi wa mnyama. Na wakati haya yakiendelea ni kwamba klabu ya Simba wapo nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa kimataifa wa Super League ambao mnyama Simba atakuwa na kazi ya ziada kumenyana dhidi ya Al Ahly ya Misri, ambapo mchezo wa awali, mchezo wa nyumbani, Simba anaondoka na sare ama lazimishwa sare ya bao 2-2 katika mchezo wa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Simba Sports Club pamoja na Al Ahly watakuwa na kazi ngumu ya kuweza kuhakikisha nani ambaye anaweza kufuzu hatua inayofuata michuano ya Super League ama AFL katika michuano ya mikubwa barani Afrika. Na